Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Hapa juu anasema peke yake. Hii ni darsa, unaweza kunisapoti. Unaona Badru pale kanisapoti, sikosa bwana Badru katika darsa kama hivi kumsapoti mtu. Khutba ya Ijumaa ni kitu kingine kabisa. Najua hivyo baadhi ya madhehebu zinaruhusu kumsapoti kwenye khutba ya Ijumaa. Nasema wa sawata, aibu iliyoje! Hal fi dunya shay'un aqbahu, je, duniani kuna kitu kibaya min sheikhin jahilin, kuliko mzee mjinga? Ukishazeeka unazeeka na ujinga wako. Hilo tatizo kubwa sana. Maanake ukifikia uzeeni kama huna elimu basi wewe una uzoefu, lakini umefika uzeeni hata uzoefu huna. Wewe ni mtu wa aina gani? Takataka tu. Kwa sababu umri peke yake unakujengea uzoefu wa mambo mbali mbali. Utabaki vipi na ujinga na ushazeeka? Unaweza kuwa si msomi mkubwa lakini una uzoefu wa mambo chungu nzima. Haya, kwa hivyo anasema aibu iliyoje katika dunia hii kuwa na mzee ambaye ni mjinga. Wakana yad'uhum ila addi sadaqati, na alikuwa akiwalingania watoto wake juu ya kutoa sadaka, hadiyatan, zawadi, kuichukulia sadaka kama zawadi, tuhda lillahi, inayozawadiwa kwa Mwenyezi Mungu jalla wa azza, mtukufu alitukuka. Fayaqulu, basi alikuwa akisema, ya baniya, enyi wanangu, la yuhdiyanna ahadukum ila rabbih, asizawadie hata siku moja mmoja wenu kwa Mola wake, ma yastahi, kitu ambacho anaona haya, an yuhdiyahu ila azizi qaumi, kumzawadia mtukufu katika watu wake. Yani anapotoa sadaka asitoe sadaka ambayo kuna mtu kama anamheshimu hawezi kumpa. Kwamba wewe umekaa na andazi siku tatu nyumbani kwako lishakauka, akipigwa nalo mtu anaweza kujuza hii ni koto konzi, halafu wewe ndio unakwambia sadaka ya maandazi. Mtu unayemheshimu huwezi kumpa andazi hilo. Wala tayammamu alkhabitha bitayibi tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidhu fihi, MSIKUSUDIE KUTOA KIBAYA MKAACHA KIZURI, kwa namna ambayo mngepewa nyinyi msingepokea, labda kwa kufumbia macho. Na tena somo letu linakuja, kufumbia macho pale sio hivi kwamba ukipewa unapokea alafu umefumba macho, sio maana yake. Yaani kuchukulia kwa sitaki kumkera huyu aliyenipa, ndio unafumbia nini? Hata sio Waswahili tunasema viongozi wanaona makosa wanayafumbia macho. Wanafumbia macho vipi? Wanafanya hivi? Umeona nyinyi viongozi wakifanya hivi? Au manake hawazingatii, hawajali, hawachukui hatua. Ndio maana yake, sio kufumbia macho, maana yake kufumba hivi. Ndio pale tunaposema kuwa ndani ya Qur'ani yako maneno mengi sana hayakutumika kwa maana ya kwanza, yametumika kwa maana nini? Ya pili au ya tatu. Sasa using'ang'anize watu kwamba kila mahala palipotumika kwenye Qur'ani ichukuliwe maana ya kwanza tu. Si lazima. Tumefahamiana vizuri hapa? Kwa hivyo hawatoi sadaka za namna hiyo. Anawakataza msitoe sadaka, kwa sababu sadaka unampelekea Mwenyezi Mungu. Sasa usitoe kitu ambacho wewe kwako ukipendi, tena ndio unakwenda kumpa mtu. Hivyo sivyo. Labda akiombe mwenyewe, bwana naona hichi tena ukitaki tena nipe mimi, pale hujampa kwa kuwa unampelekea, kakiomba yeye mwenyewe. Tumefahamiana eh? Hey, hii hatari. Fa inna Allah ta'ala a'azzu al-a'izza, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mtukufu kuliko watukufu wote, wa akramul kurama, na ni mkarimu kuliko makarimu wote, wa ahaqu, na anastahili zaidi, man yukhtaru lahu, kuchaguliwa kitu akapelekewa. Usipeleke tu, hata kama unampa maskini, maana yake unakipeleka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo chagua kile kitu unachokipeleka kiwe kizuri, ukabidhi. Anawahusia wanawe mambo kama hayo mazito ma. Wakana yubasiruhum binnasi, na alikuwa akiwaonesha watu, wayamfudhu bihim ila jauharihim, na anapenya nao mpaka ndani ya wale watu. Yani anawaonesha kwamba watu wako hivi, wako hivi kitabia, anapenya mpaka ndani, manake anawaonesha tabia za watu, fikra zao, ili wajue duniani tunaishi na watu wa aina gani. Kuna watu wengine wajanja, kuna wengine wakorofi, kuna wengine wabaya. Fayaqulu, basi anasema, ya baniya, enyi wanangu, idha raaitum min rajulin fa'latan, mkiona kwa mtu kitendo khairin, fa'lata khairin, kitendo kizuri, rai'atan, kinavutia, faamilu bihi khaira, tarajieni kwa mtu huyo pia khairi. Kiona mtu anafanya mambo mazuri na yanavutia, yanapendeza, basi tarajieni kwa mtu huyo mambo mazuri na mambo ya khairi.
Walau kana fi nadhari nasi, na hata akiwa mtu huyo katika mtazamo wa watu rajula suin, kwamba ni mtu mbaya. Watu wanaweza wakamtafsiri mbaya, lakini kumbe asiwe mbaya. Msichukue tu mtazamo wa watu wa jumla dhidi ya mtu fulani, mtazameni anachokifanya yeye mwenyewe, kizuri kibaya. Kila mtu mumtathmini kwa mujibu wa vitendo vyake mwenyewe na misimamo yake mwenyewe, kuliko maneno ya watu kuhusu mtu. Wakati mwingine baadhi ya watu wanamchukia tu, wanaweza kumsema vibaya. Kuna mtu mmoja aliniambia, mimi nikifika mahala nataka kuhamia, yule mtu anayesemwa kwa ubaya sana eneo hilo ndo naanza kufanya naye urafiki. Alafu nikiona ananifaa naendelea naye, nikiona hafai namwacha, ndo naingia kwa watu wengine walikuwa hawasemwi sana. Kwa sababu nimegundua kwa mtu anayesemwa sana ni mtu ambaye watu wanajali sana hatua zake. Kama watu hawajali hatua zake, kwa nini wamseme? Akivaa kawoshi tu watu wasema leo mmemwona fulani, Sheikh Msaba leo kavaa kawoshi. Kwani kawoshi haivaliwi? Lakini yeye shekhe atatembeaje makwapa wazi? Tumefahamiana? Yatakuja. Nikivaa ile kapero tu ya chama chochote cha siasa, sema leo kavaa kile kikofia kibandeko, watasema. Na si mimi, tunawako watu hivyo, ni talk of the town, ni mazungumzo ya mji. Akifanya tu jambo kila mtu tayari mmemuona, mmemuona, eh? Sasa wako watu kama wale, wakati mwingine wanafanya mazuri, wakati mwingine wanafanya mabaya. Si lazima awe mwema, anaweza kuwa talk of the town, lakini si mtu mzuri, anazungumzwa tu sana. Na mwingine anaweza kuwa mtu mzuri, anazungumzwa sana. Kwa hivyo muyachunguze, msijali sana maneno ya watu kuliko uhalisia wa mambo jinsi yalivyo katika kila mtu. Wakati mwingine anakuwa na ukweli maneno ya watu, na wakati mwingine anakuwa hayana ukweli. Ndo anachowahusia wanawe. Sasa ukipenda chukua, hukupenda mwachie mwenyewe. Hatari. Haya, ya baniya idha raaitum rajulan min rajulin fa'alata khairin ra'i'atan fa'amilu bihi khaira walau kana fi nadhari an-nasi rajula su'in fa inna laha indahu akhawat. Kwa sababu hilo analofanya kwake lina ndugu, lile jambo la kheri lina ndugu zake wengine, haliwezi kwa jambo la kheri ni moja tu. Tumefahamiana? Kama ni mkarimu basi yako mengine ya kheri. Kama ni mtu mwenye kupatanisha wanaogombana, anayo mengine ya nini? Ya kheri. Maana kheri hailiwi moja kutokana na watoto wake au ndugu zake wa kheri wengine katika hilo. Haya, twendeni. Wa idha raaitum min rajulin fa'alata sharrin, na mkiona kwa mtu kitendo kibaya, fadhi'atan, cha fedheha au cha kufadhaisha, fahdharuhu, tahadharini naye. Fadhi'a, chenye kufadhaisha, chenye kushtusha. Wa in kana fi nadhari nasi rajula khairin, hata kama katika mtazamo wa watu anaonekana mtu mzuri, lakini mkiliona jambo baya kwake mtanabai, hili mbona si zuri, pamoja na sifa zote anazopewa. Tumefahamiana? Hatari. Haya, fa inna laha, kwani kitendo hicho indahu, kwake, akhawatin aidan, kitakuwa na ndugu zake vile vile. Kile kibaya nacho si kimoja, kina wenzake nao waliojificha humo ndani. Kama ilivyokuwa kile chema si kimoja, kina wenzake. Hizi ni nasaha tu, hakuna aya hapo, hati dalil, hakuna aya, hakuna hadithi hapo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mawazo sasa ya mtu katika matabiina. Kama mnaona ni mazuri yanaweza kufanya kazi kwenye dunia na maisha yenu, yachukueni. Mmeona katika ulimwengu yafanye kazi tena, msimponde yeye, kasema kwa fikra zake, yaacheni. Lakini mimi ninakwambia ninayaona ni mazuri. Sasa nyinyi mna khiari zenu, kama mnaona mazuri au mabaya, silazimishi mtu. Waalamu, najueni, anna alhasanata tadullu ala akhawatiha, kwamba jema linaonesha ndugu zake. Wa anna sayiata tadullu ala akhawatiha aidan, na jambo baya linaonesha ndugu zake vile vile. Kwamba jema linaonesha jema jingine na baya linaonesha baya jingine. Kimwona mtu ana matusi sana, akikasirika anatukana ovyo, basi ujue si hilo tu, na liko jingine ndani hujalijua. Tumefahamiana? Na ikiwa mtu ana unyenyekevu na heshima na adabu sana, si hilo tu, na ndani liko jingine. Sasa kila moja linaonesha mwenzake. Haya ndo anayotuambia. Wakana yusihim bilini aljanibi, na alikuwa anawahusia kwa ulaini wa upande, ulaini wa ubavu, manake ni kuwa wapole. Chini ataisema kulini aljanibi namba mbili, manake nini? Suhulatu almuashara, Wepesi wa kuishi pamoja na watu, hawi mgumu sana kujenga naye mazoea, kukubaliana naye, hawi mgumu. Ma kuna watu yeye hata kukupa mkono anafikiria. Hawa ni wepesi wa kushirikiana na watu, mtu yeyote anakaa naye, anamsikiliza, anazungumza naye. Usiwe mtu wa mafuta mafuta hivi unanata, unajikweza, hupatikani, we ni waghali. Lini aljanibi, laini wa upande, manake mwepesi wa kuishi na watu, anaishi na watu vizuri. Watibi alkalami, na mzuri wa maneno, siku zote maneno yake ni mazuri, hakasiriki ovyo, hasemi maneno ya kutupia tupia. Wabishri alwajhi, na ubashasha, bashasha ya uso, anachangamka na watu vizuri. Fayaqulu, basi anasema, ya bania, enyi wanangu, maktubun fil hikmati, imeandikwa katika hekima, litakun kalimatuka tayyibatan, na liwe neno lako zuri, waliyakun wajhuka talqan, na uwe uso wako ni wenye bashasha au mchangamfu. Takun ahabba ila nasi, utakuwa unapendeza zaidi kwa watu, mimman yabdhulu lahum alata, kuliko yule anayewapa chochote, kuliko yule anayewapa chochote kingine, mali na nini. Kama si mchangamfu watu watapokea tu, lakini hawatokuwa karibu naye. Jeuri, haya nyie hamwishi shida, hanjoo chukua 10,000 kamalize shida yako. Nyie hamalizi shida, mnajulikana hivi. Sasa mtu ataipokea kwa sababu ana shida tu, lakini mapenzi kwa yule mtu atakuwa nini? Hayapo. Au mwingine anatembea nini, unataka kuniomba? Maana nyie kazi yenu kuomba tu, kuomba tu. Haya, una tatizo gani? Sema. Ah, mzee na hili na hili na hili. Haya, shika hizo 50,000 tena. Usije karibu karibu kuniomba, chelewa kidogo eh. Sasa utapokea kwa sababu una shida tu. Lakini yule mtu mwenye maneno mazuri hata kama hana, unakwenda kumuona, bwana hebu shilingi 10,000. Ah, leo bwana umekuja wakati mbaya, nishatumia bwana, sina. Inshallah siku nyingine. He wallah bwana kaondoka. Basi huyu ataendelea na uchangamfu naye hata kama hajampa kitu. Yule alompa atasema Mungu umenipa msukosuko wa shida, kazi yangu kwenda kuomba na simangwa, hebu ni
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.